Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi kabla nianze kuzungumza, nataka kusema hivi ya kwamba kijana wowote ambao unaamini ya kwamba unaweza kuwa kiongozi, anza kujizungumzia we mwenyewe, anza kujitahidi, kwa sababu hizi viti hata sisi pia tuko na uwezo. Kama Ruto alianza na kuku na leo rais wa Kenya, kwa nini wewe pia usianze na kuku nukue mbunge? So tuanze kujipanga vijana, hizi viti tuchukue. Mimi nataka kuzungumzia jambo la CDF na wale ambayo rafiki yangu sana Jahu, tafadhali hakuna maandamano. Unataka kuandamania nini? Rafiki yangu, maandamano iliisha. Maandamano siku iliisha kwa sababu gani? Unaandamania nani? My friend, andamana kwa ballot box. Hapo ndio piga kura, lobby wa Kenya wengine wapiga kura hapo, tufanye maandamano kwa ballot box. Kama tutaki governor, andamana kwa box. Kama utaki rais, andamana kwa box. Hapo utatoa Rais William Ruto na utachagua yule mtu unataka. But mambo ya kuandamana, my friend, utapigwa risasi, uzikwe na mambo hii
Iishe.
Jambo la CDF. Mimi nataka kuambia Wakenya. Nimeangalia wabunge wengi wanapiga kelele ya kwamba oh, mimi napeana basari, mimi nafanya my friend. Leo nataka kuchanua Wakenya. Hakuna haja serikali kuu watoe basari wapee mambo ya NGCDF wapee wabunge. Na naomba mtege masikio vizuri Mkenya mwenzangu. Serikali inatoa pesa na pea mbunge 240 million. Akishapea hii mbunge 240 million, mbunge ananipea form ya basi na jaza. Then mbunge anapea 5,000. My friend, hii mbunge akishanipea anaiba milioni 100. Ya wa hiyo anakula. Imebaki 140 million. Hii 140 mbunge anagawa 40 million. Another 100 pia hiyo ni scam. Ndugu yangu, au kazi mbunge anapeana CDF kwa mwananchi. Mwananchi analipa serikali. Uone hiyo ni mchezo? Uone hiyo ni mchezo mkubwa? Yaani pesa ni ya serikali, ninapewa 5,000 narudishia serikali pesa nusu. Uone hiyo ni mchezo kubwa? Tunataka kuambia wabunge, fanyeni kazi yenu kwa pale. Mambo ya CDF sio role ya mbunge. Na tunataka kuambia nini judiciary. CDF ibaniwe jinsi ilisemekana kinyume na katiba, ibaniwe kabisa. Mbunge afanye kazi yake. CDF si agenda. Mbunge amechaguliwa kuwakilisha wananchi na kutunga sheria. Yaani serikali inapea mjukuu pesa kama mbunge, mjukuu pia anapea mwananchi. Mwananchi anachukua pesa, anarudishia serikali. Shule ni ya serikali, kwa nini pia nipee pesa? Uone hiyo ni mchezo wanatuchezea watu? Uone hiyo ni mchezo? My friend, hatutaki NGCDF. Hiyo pesa yote sanywe 240 million per constituency, hiyo ni 290 constituency. Hiyo pesa zote tume kwenye public school, secondary, primary. Mimi jukumu langu ni kununua uniform na kitabu, mtoto aende shule. Hii mambo ya puzi ndogo ndogo hapo tuachane nayo bwana. Tuache hiyo puzi. Mimi tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, hatutaki NGCDF. Hapo ndio wabunge wanaiba pesa. Unapata mbunge mmoja anatembea gari tano, si ameiba kwa CDF. Ako na Mercedes, ako na Lamborghini, ako na Jab, yaani ako na kila aina gari, ako na Audi, ako na Range Rover. Pesa ya CDF si pesa yake. Mshahara yake ni 700,000 akishatolewa tax. My friend, tunataka kuambia wabunge wa Kenya, Mkenya wewe ndio mwenye nguvu. Katiba inasema ya kwamba power is belong to people. Ni sisi ndio wenye mamlaka. Lazima tutumie nguvu yetu kama wananchi. Waliotengeneza katiba ya 2010 hawakuwa wajinga. Walisema mamlaka na nguvu ni kwetu kwa wananchi. Lazima tutumie mamlaka 2027. Na hii tunaambia Mheshimiwa Rais William Ruto, hatutaki NGCDF ipewe wabunge. Mbunge afanye kazi yake. Ati mbunge anakuambia anapeana CDF. Kwani hiyo CDF ni project? Wakati wanaume wana lobby pesa CDF, pesa barabara, yeye lobby. Anang'ethia kwa parliament. Analala, anakimbizana warembo kwa Airbnb. My friend, tunataka kuambia Wakenya, NGCDF ni mahali wabunge wanaiba pesa yetu. 100% wanakula pesa. Wanakula 99%, wanaleta 1%. Mtu anakuambia CDF ya 5000 inasomesha nani? Si karo ya shule kama ni public day school. Around pesa ngapi? 29,000. Then mtu anakupea 5,000, inakusaidia na nini? Tuache kudanganya wabunge.
We as Kenya tumesoma, tumejua kanuni. Mbunge hatutaki mbunge. 14 Parliament 2027 hakuna CDF inapewa mbunge. Mbunge anacheza kwa nyumba ya mama yao bwana. Hao watu wametulemea muda mrefu. Saa hii lazima tukonyage wabunge. Hiyo tutaki kudanganya. Kazi ya mbunge ni kutunga sheria na kuwakilisha sisi. My friend, yani sisi tumekuwa wajinga, mbunge tunamlipia chakula. Mtu anaenda kazi, bado tunamnunulia chakula. Mtu anaenda kazi, bado tunamwekea mafuta kwa gari. Kwani tumerogoa wa Kenya? Ukienda Amerika mahali tunakopa pesa, mbunge anaenda pale na baskeli na pikipiki. Wetu Mercedes, V8, Prado. Wa Kenya 2027 lazima tupeleke wabunge wote nyumbani. Tuchague wapya wote.
Kweli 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 kweli.
Wote. Wote. Muda sikudanganya, kuna mtu anafanya, kuna mbunge anafanya kazi Kenya. Wote wanaenda nyumbani. CDF inatoka kwa national government, inaingia kwa county ya NGCDF ambayo mbunge ndiye chairman. Mtu asikudanganye, yeye ndiye akona authority area na mamlaka. Then mbunge huyu anateremsha form chini 5,000. Baada ya 5,000 wewe somesha mtoto wako, mtu asikudanganye. Hiyo ni ukora na ujanja. Mimi nalipa school fee 84,000 national school. Mtu anipea basi 5,000 inanisaidia nini? Then wewe pia unakuja hapo mbunge ananipea amesaidia nini? Huyo mtu amekuweka slave. Amekuwa wewe umekuwa mtumwa, unaona unaabudu mbunge. Wewe ndio tajiri, but then unaambia mbunge, mbunge ni gani tajiri? Mimi maskini, mimi mwenye kula ndio tajiri. Mbunge mimi ndio boss. Mbunge ni mfanyakazi wangu.
Yes.
Mfanyakazi kama mfanye kazi, tuma nyumbani.
Yeah.
Aenda kae kwake.
Kweli.
Leta mfanyakazi mpya. 2027 all MPs 90, 19, 290 constituency waende wacheze nyumbani. Tumejanjaruka, tumejua sheria, tumejua role ya mbunge, tumejua kazi ya CDF. Mheshimiwa Rais William Ruto, budget ambayo unasoma 2026 2027, Mheshimiwa Rais, hiyo budget usijaribu kuweka pesa ya NGCDF. Toa yote.
Hiyo ndio tandamania sasa.
Pesa tuma kwa shule direct. Hiyo pusi. Then mbunge anakuambia hatunajua mimi mjukuu naweza kuajiri mwalimu. My friend, TSC is independent. Kwani kuna wabunge wanafanya kwa TSC?
No.
Kwa nini mbunge anakuambia anakuajiria mwalimu? Hiyo ni corruption. Wanaongwa na national government ndio wanakuja bana, hakuna role mbunge kuhusika na mambo ya kuajiri walimu, hakuna. Mnaweza kudanganya hapa. Mambo ya polisi hakuna. Hiyo ni kazi ya National Police independent. The same na kazi ya kuajiri walimu ni TSC ndio organize, kwa sababu hawa wanapewa ndio wasifanye kazi ambayo tumewatuma kufanya parliament. Wakipewa hiyo kazi ya hiyo slot ya kuajiri walimu wanakosa kufanya kazi yao, ndio maana wao ndio wanakuwa yes, I serve it, I serve it. Hata kama anapitia Zoom, kwa sababu ni ongo. Wabunge, mbunge mmoja akipewa walimu watano ako na milioni 1. Kila slot atauza pesa ngapi? 200,000. Hiyo ni pesa kidogo. Hiyo si ako na milioni 1 kwa siku moja. Then wanakuambia ati mimi naweza kuajiria walimu. Mkenya usidanganywe, mbunge hana capacity ya kuajiri mwalimu.
Kweli.
Hiyo ni kazi ya TSC. Kila bodi ifanye kazi yake. TSC ifanye kazi yake. National Police Service ifanye kazi yake. Mbunge afanye kazi yake kwa bunge. Then unakuja hapa unapiga makofi ati mbunge wangu anafanya kazi gani? Kama wangu ya Junet afanyi kazi, anakula tu mshahara bure. Sasa ni almost 13 years. Hiyo ni pesa kupiga 200 million every year. Hiyo sio jamani tajiri. Hakuna hata shule moja amejenga Suna East. Hakuna, nothing at all. Haya, nini inafanyika? Wakenya tuamuke, tuache kuabudu wanasiasa sana. Mahali wamekosa tuambie hapa ni wrong. Akifanya vizuri ni sawa. NGCDF sio maendeleo ya mbunge. Usilikuja hapo kuniambia mbunge wangu anafanya kazi vizuri na NGCDF. Hiyo sio kazi ya mbunge. Budget ya 2027, 2026, 2027. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Mbadi, Mheshimiwa Atandi, hatutaki pesa ambayo inawekwa NGCDF. Na kama mtakataa kupitisha bajeti, tutapitisha kwa William Ruto tumpelekee. My friend, enough is enough.
Yes.
Hawa watu wanatutumia muda mrefu.
Yeah.
2027, 290 constituency, kila mtu kwa mlango ya mama yake.
Kweli kweli kweli.
Tutawauliza swali rahisi. Tangu uchaguliwe miaka 5, sheria gani umepeleka kwa parliament ambayo inasaidia Mkenya? Kama kuna na mama yako.
Enda home.
Yiri moko.